Kwa wale ndugu zangu ambao mnasumbuliwa na changamoto mbalimbali za kiafya ambazo zinahitaji utatuzi wa haraka sana, inawezekana wewe unapata changamoto ya kuona, yani una changamoto kubwa sana ya kuona kwenye macho, unahisi kama kuna chenga chenga pamoja na magonjwa mengine, lakini inawezekana unasumbuliwa na vidonda vya tumbo sugu, vidonda vya kwenye koo, lakini pia inawezekana wewe unasumbuliwa na magonjwa mengine ovyo ovyo tu ambayo unaona ni kama hauyaelewi. Basi siku zote nimekuwa nikiwakumbusha kwamba mpigieni Dr. Nasoro ambaye anasaidia sana kwenye kutibu magonjwa aina mbalimbali na anapatikana jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji kuweza kuwasiliana na Dr. Nasoro kwa ajili ya kupata usaidizi wa dawa za aina mbalimbali, pigieni simu sasa hivi 0717 74 91 13 na atawapa tiba ya magonjwa mbalimbali ambayo yanawasumbua. Sasa bana, Dr. Nasoro amenipa nguvu kubwa kabisa na kwa kweli ninaendelea kumshukuru kwa yale ambayo ameendelea kuyafanya, ambapo ametufanya leo tupate kujua kwa kiwango kikubwa hasara ambayo wameipata wa Marekani tangu walipoanza kuisaidia Ukraine kwenye mzozo wake na Urusi, kwa maana ya tangu Urusi walipoanzisha ile Special Military Operation SMO mwaka 2022, ambapo baadaye tuliona Marekani walikuja kuingia na wao wakawa kipaumbele kwenye usaidizi kwa maana ya kuisaidia Ukraine. Sasa Marekani bwana, wamechapisha taarifa za matumizi ambayo wameyafanya kwa kipindi cha tangu mwaka 2022 tangu Urusi ambapo wameivamia Ukraine, ambapo Marekani wametumia zaidi ya dola bilioni 66.5 kama msaada wa kiusalama kwa Ukraine tangu kuanza kwa utawala wa Joe Biden, ikiwa ni pamoja na takriban dola bilioni 65.9 tangu mwanzo wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Yaani Urusi tokea wameanza kuitandika Ukraine, Marekani wamespend asilimia 98 ya kile ambacho wamekispend kule nchini Ukraine. Sasa leo tumewaletea hapa muweze kufahamu ni idadi ya silaha ngapi ambazo zimepelekwa na Marekani katika taifa hilo la Ukraine. Tukianza na zile silaha za ulinzi wa anga, Marekani wamepeleka zile betri tatu za mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot, lakini pia wamepeleka mifumo 12 ya ulinzi wa anga ya juu ya kitaifa inafahamika kama NASAMS pamoja na risasi zake. Wamepeleka mifumo ya ulinzi wa anga ya HOW pamoja na risasi zake, makombora ya AIM-7 na RIM-7 na AIM-9M kwa ajili ya ulinzi wa anga kule nchini Ukraine. Wamepeleka zaidi ya makombora ya Stinger 3000 kwa ajili ya kushambulia ndege za Urusi. Wamepeleka mifumo ya ulinzi wa anga ya Avenger, mifumo ya Vampire ya kukabiliana na ndege ambazo hazina rubani pamoja na risasi zake. Wamepeleka malori yenye silaha za C-UAS na risasi zake. Na tunapozungumzia UAS, ndugu zangu, ni lazima hapa mwelewe, huu ni mfumo wa anga usiokuwa na rubani, inaitwa Unmanned Aerial System ambayo inafahamika kama UAS. Kwa hiyo utakaposikia sehemu nakwambia UAS, basi ufahamu kwamba ni hicho ambacho ninakueleza. Lakini pia wamepeleka mifumo ya rocket za kuongozwa kwa mwanga wa leza kwa ajili ya C-UAS, vifaa vingine vya CUAS, wamepeleka bunduki za kushambulia ndege pamoja na risasi zake, lakini pia wamepeleka silaha nyingine za mifumo ya ulinzi wa anga, wamepeleka vifaa vya kuunganisha yale makombora pamoja na rada za magharibi ambazo zitakuwa zinaunganishwa na mifumo ya Ukraine. Lakini pia wamepeleka ile mifumo ya kuimarisha uwezo wa ulinzi wa anga kule nchini Ukraine, bila kusahau rada 21 za ufuatiliaji wa anga pale nchini Ukraine. Lakini pia Marekani wamepeleka silaha mbalimbali kwa ajili ya mashambulizi ya ardhini. Wamepeleka mizinga 31 aina ya Abrams, mizinga 45 aina ya T-72B, zaidi ya magari ya kivita ya Bradley 300, magari manne ya Bradley ya kikosi cha usaidizi, yani hivi ni vifaru. Lakini pia wamepeleka zaidi ya magari 400 aina ya Stryker kwa ajili ya kubeba askari. Wamepeleka zaidi ya magari 900 ya kivita ya M113, nayo ni kwa ajili ya kubeba askari.
Zaidi ya magari 400 ya M117, haya yanadili na usalama wa kivita. Zaidi ya magari 1000 ya MRAP ambayo haya yanastahimili mabomu ya ardhini na mashambulizi ya kuvizia. Zaidi ya magari 5000 ya HMMWV, haya ni magari ambayo yana matumizi mengi zaidi, hasa yamekuwa yakitumika sana pindi ama wanaposhambuliwa, basi yanatumika kwa ajili ya kuwakimbiza wanajeshi wa Ukraine. Wamepeleka aina zaidi ya magari 200 ambayo yamekuwa ni magari yanatumika kama mwanga pindi wanapoelekea katika maeneo labda wanakuta ni usiku. Kwa hiyo magari hayo yamekuwa yakitumika kwa ajili ya kusaidia kama mwanga. Lakini pia kama haitoshi, Marekani wamepeleka magari ya kivita ya matibabu ya wagonjwa 300, maroli 80 na zaidi ya zile semi-trailer 200 kwa ajili ya kusafirishia vifaa vizito. Wamepeleka zaidi ya magari 1000 kwa ajili ya yale magari ambayo yanatumika, tunaweza kuita ni kama magreda fulani hivi ambayo yamekuwa yakitumika pindi magari mengine yanapokwama, yenyewe yanasaidia kuvuta hayo magari mengine na kubeba vifaa. Wamepeleka magari mengine zaidi ya 153. Kwa Kiingereza magari haya yanaitwa tactical vehicles, ambazo zimekuwa zikisaidia hao wa Ukraine kwa ajili ya kubeba magari mengine ambayo yanakuwa yameharibiwa. Lakini pia Marekani wamepeleka mifumo ya madaraja ya kivita. Yaani haya ni magari fulani ambayo yanakuwa ni kama madaraja 29. Wamepeleka malori ya mafuta 239 pamoja na trela za mafuta 105. Wamepeleka trela 58 kwa ajili ya kubeba maji, malori 6 ya huduma za kawaida za kivita, risasi za mizinga za 125 mm, 120 mm na 105 mm, zaidi ya risasi 1,800,000 za 25 mm pamoja na vifaa vya kusafirishia mabomu ya ardhini. Lakini pia Marekani hawakuishia hapo, wamepeleka ndege ambazo hazina rubani pale nchini Ukraine, ambazo zile ndo niliwaambia zinaitwa Unmanned Aerial System au UAS, ambao huu ni mfumo wa anga usiokuwa na rubani, ambapo inajumuisha ndege zisizokuwa na rubani kwa maana ya drone. Wamepeleka helikopta 20 za Mi-17, mfumo wa anga usio na rubani wa Switchblade, wamepeleka mfumo wa UAS wa Phoenix Ghost, wamepeleka Cyberlux K8, wamepeleka Altius-600, wamepeleka Jump-20, wamepeleka Hornet, wamepeleka mfumo wa UAS wa Puma, wamepeleka mfumo wa USS wa Scan Eagle, wamepeleka mfumo wa UAS wa Penguin, wamepeleka mfumo wa UAS wa Raven, wamepeleka rada mbili kwa ajili ya kusaidia UAS, makombora ya kasi ya juu ya anti-radiation ambayo yanafahamika kama HAM, risasi za anga kwa ardhini, vifaa vya usaidizi kwenye ndege za F-16, zaidi ya roketi 6,000 ambazo hizi ni za Zone, zaidi ya roketi 20,000 za Hydra-70 pamoja na hizo risasi nyingine za UAS. Hao ni wa Marekani. Hawakuishia hapo, wamepeleka silaha nyingine za kupambana na magari ya kivita. Wamepeleka mifumo 10,000 ya Javelin kwa ajili ya kupambana na magari ya kivita ya Urusi. Wamepeleka zaidi ya mifumo mingine ya kupambana na magari ya kivita 120,000 na risasi zake. Wamepeleka zaidi ya makombora 10,000 ya TOW ambayo hii ni Tube Launched Optical Tracked Wire Guided. Wamepeleka zaidi ya vizindua mabomu na silaha ndogo 50,000. Wamepeleka zaidi ya risasi ndogo na mabomu milioni 500. Wamepeleka mifumo ya rocket inayojiongoza yenyewe pamoja na silaha nyingine. Hao ni wa Marekani. Lakini wamepeleka mifumo kwa ajili ya usaidizi wa mashambulizi ya baharini, mifumo miwili ya ulinzi wa pwani inayofahamika kama Harpoon pamoja na makombora ya kupambana na mashambulizi ambayo yanatoka kwenye meli. Wamepeleka zaidi ya boti za doria 100 ambazo zimekuwa zikitumika kule nchini Ukraine. Wamepeleka vyombo vya ulinzi kwenye pwani pamoja na vyombo hivi havina rubani. Wamepeleka vifaa vya usalama bandarini, hasa katika maeneo ambapo zimekuwa zikisimama meli. Hao ni wa Marekani ndio wamepeleka hizo silaha. Kama haitoshi, wamepeleka na mabomu ya kupambana aina ya M18A1 Claymore. Wamepeleka vifaa vya mlipuko vya C-4, mabomu ya kubomoa pamoja na mabomu ya kuondoa vizuizi. Wamepeleka zaidi ya seti 100,000 za mavazi ya kujikinga pamoja na kofia za chuma.
Wamepeleka mifumo ya mawasiliano ya kimkakati, wamepeleka antena 4 za mawasiliano ya satellite zinafahamika kama SATCOM. Wamepeleka vituo vya SATCOM pamoja na huduma zake, vifaa vya kivita vinafahamika kama EW, lakini pia wamepeleka zile huduma za picha za satellite ambazo hizi ni za kibiashara. Wamepeleka vifaa vya kuona usiku, lakini pia mifumo ya kufuatilia picha pamoja na hali ya hewa. Wamepeleka vifaa vya macho na vifaa vya kupima umbali zinaitwa binocular. Wamepeleka mifumo ya kulinda miundombinu muhimu nchini Ukraine. Wamepeleka vifaa vya kutegua mabomu na mavazi ya kujikinga. Wamepeleka vifaa vya kujikinga dhidi ya kemikali, silaha za kibiolojia pamoja na mionzi pamoja na silaha za nyuklia. Wamepeleka vifaa vya matibabu ikiwa ni pamoja na vifaa vya huduma ya kwanza. Wamepeleka hizo bandage, wamepeleka vifaa vya kufuatilia afya pamoja na vifaa vingine kibao. Lakini kama haitoshi, hao wa Marekani wamepeleka vifaa vingi ikiwemo mavazi ya kujikinga na hali ya hewa, wamepeleka majenereta, wamepeleka vipuri pamoja na kuandaa mafunzo mbalimbali, lakini pia kutengeneza silaha ambazo zinakuwa zimeharibika kwa ajili ya uendelevu wa Ukraine kuendelea kukaa katika eneo la mapambano. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Marekani wameonesha namna ambavyo wametumia kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya kuisaidia Ukraine, operation ambayo kimsingi tunaweza tukasema wameshindwa kwa asilimia kubwa. Imagine kwenye hiyo orodha ya vitu vyote ambavyo nimeweza kuambia, hakuna kitu ambacho naweza nikasema nimeacha kukitaja. Sasa ukipiga mahesabu ya hizo dola bilioni 66.5 ambazo zimepelekwa tangu mwanzo wa utawala wa Biden, ambapo kati ya hizo dola bilioni 65.9 ni tangu tu Urusi walipoanzisha ile special military operation pale nchini Ukraine. Imagine ni hasara kiasi gani ambayo wameipata. That's why Wamarekani wengi sana wanasema wanaona hiki ambacho kinaendelea pale Marekani pamoja na Ukraine ni kama hakina faida yoyote kwao, kwa sababu kindly ni vitu ambavyo hawaoni kama wanaweza wakarudisha faida yoyote ile kutokana na kile ambacho wamekifanya. Sema na sisi pia kwenye comment section hapo chini juu ya huu msaada ambao umetolewa na Marekani. Vile tulikuwa tunazungumza back then tukasema Urusi hapigani na Ukraine, ila Urusi anapigana na Marekani tokea siku ya kwanza kabisa ya operation mpaka leo tunapozungumza, tuko mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.